Kamanda, ipo hivi, unaenda kwa wakala, sawa?
Ehe.
Ukienda kwa wakala, yes, anakuwa busy, wewe unajifanya uko busy na nini?
Eh.
Na maongezi, unaweka simu sikioni. Kwa hiyo kama ukijifanya uko busy na maongezi, kwa mfano kama hapa pale kwa kuna nani, kuna peni na karatasi.
Eh. Mm.
Kwa hiyo mwingine anayekuja anajifanya anaomba peni na karatasi, sawa? Ina maana kitendo cha yeye kukupa peni na karatasi lazima concentrate na wewe, si ndio?
Mhm.
Sasa concentrate na wewe tu, wewe uko busy na simu muda wote, atakupa simu yake, si ndio?
Mhm.
Akikupa simu yake, bora yani si ili uandike namba kwamba sikashafika pale nyota 150 nyota 01 reli kwa wakala inakuwa ni namba 3, weka pesa ya mteja, si ndio?
Ili ufanyeje? Eh. Eh. Eh.
Basi ikifika namba 3
Mm.
wewe unakata.
Mhm.
Ukikata tafsiri yake unaingiza namba.
Mhm.
Sawa? Unaingiza namba yako.
Namba za nani?
Unaingiza namba yako wewe sasa ambayo unaifanyia kazi.
Ehe.
Unaingiza namba kwa mfano labda 0718482153, una click unaisave Tigo Pesa kwa herufi kubwa.
Mhm.
Usiache nafasi.
Mhm. Mhm.
Sawa? Unaisave. Ukisave moja kwa moja lazima uwe chap sana.
Mhm.
Ukisave moja kwa moja unashuka chap katika message inbox, unasoma salio lake jipya ambalo linakuwa ni la kwanza, lazima kuwekea pesa ije salio jipya. Kwa hiyo kwa mfano pale ushaisoma, unajua labda ana milioni 1 na laki 3.
Mm.
Kwa hiyo unachofanya sasa unamwambia mtu nenda pale kaombe hela. Nenda kaombe labda milioni 2, kaombe milioni 1, sawa? Akifika pale unachokifanya unachukua ile salio lake jipya unajumlisha na ile hela ambayo yeye kafanyaje? Kakutumia. Sawa?
Mhm.
Unapata salio lake jipya, unachokifanya una edit ile message, unaweka jina, uweke jina la ukweli yani. Kwa mfano kama mimi labda naitwa Idi Hassan, naweza nikaweka pale Juma Abasi, unaona, na forge na namba pale, ni forge na namba, ina maana kule message inaingia kwa mfumo wa Tigo Pesa. Sawa? Kwa hiyo ikiingia kwa mfumo wa Tigo Pesa na salio lake jipya kweli, akiangalia na namba kweli ipo, anakupa hela. Ndivyo tunavyofanya.
Hii kazi amekufundisha nani?
Lakini sio kumkaba mtu wala nini.
Hii kazi amekufundisha nani?
Hii kazi inanifundisha Vikram.
Vikram yuko wapi?
Sasa hivi yupo Morogoro 88.
Kwa nini amekimbia hapa?
Wanamuogopa huyo hapa kwamba atawakamatisha
Yupi?
Kwani mlishajua kwamba yuko hapa?
Dula. Kiukweli mimi nilikuwa nafahamu.
Kwa nini?
Nilikuwa nafahamu kwa sababu kuna mtu ambaye anamfuatilia sasa anaitwa Simon, akawa ananiambia Dula yupo. Unaona?
Wewe una elimu gani?
Mimi nimesoma mpaka diploma.
Chuo gani?
IFM pale.
Umesomea
Ana IQ.
IFM pale.
IT sio?
Eh.
Ndio mambo yako hayo, ndio natuumiza. Ndio mambo yako.
Basi
Hapa unaishi wapi?
Buguruni.
Wao
Buguruni gani?
Sasa hivi nipo Tabata, sasa hivi nipo Tabata.
Tabata ipi?
Pale The Great pale, ile inaitwaje? Barakuda.
Mpo wangapi?
Tupo karibuni 7.
Matukio mangapi kushapiga?
Ila 7 kwa kikundi. Ila kwa wote tupo wengi sana.
Mpo wengi na mnafahamiana.
Sana. Na
Haya, tunataka kuwakamata.
Kikosi kingine kiko wapi?
Buza.
Buza wapi?
Ambako yupo nani na?
Buza kule kuna Visco, kuna Kinyonga.
Ehe. Ehe.
Sawa? Kuna Male, kuna Babuali, kuna Ajisofti.
Ni nani ambaye unamfahamu kwake?
Kiukweli wote sisi hatupelekanagi makwetu yani. Kwa ajili ya vitu kama hivi kwamba mtu akikamatwa lazima afanyeje?
Kwa nini?
Aje na maskari.
Wewe unakubali kubeba mzigo wote wewe.
Hapana.
Bosi kuzima sio?
Ngoja nikwambie.
Wote tunaweza kukamata hata wawili.
Wawili. Dula. Buza Foma hatuwezi kuwapata kina Kinyonga na Visco.
Foma ipi?
Foma pale Davis Corner pale.
Ah, kumbe kikosi ndio cha Davis Corner.
Yani wale wa kule ndio mara nyingi wanafanya kazi huku.
Eh.
Na Kitunda?
Wa Kitunda ndio hao.
Na wewe ukiwemo.
Mimi si kai Kitunda wala si
Yule bonge ni nani? Kuna mtu mmoja bonge bonge.
nionyeshe picha yake.
Wa Davis Corner.
Wewe una umri gani kwenye kazi hii?
Mimi na kama mwezi tu.
Mwezi tu.
Eti wewe ana umri gani humu kwenye kazi?
Afande, mwezi.
Unadanganya watu, yaani watu wote wanakuja kudanganya.
Mwezi.
Una muda gani?
Mpige wiki tatu.
Unadanganya wakubwa.
Unakubali kudanganya?
Yaani kiukweli ni muulize huyo
Eh.
Wewe mzoefu kabisa, wewe unaonekana mzoefu.
hapo yupo.
Alafu muulize kabila gani?
Umewahi kukamatwa?
Huyu sio mwaya huyu.
Wewe mzee, umewahi kukamatwa?
Mimi ndio.
Eh. Ulikamatwa wapi?
Unajuaje?
Nilikamatwa hapa hapa Buguruni.
Unajuaje?
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni wiki kama 2 zilizopita.
Unajuaje kama
Unamkumbuka hiyo kamata?
Ndio.
Kama nampake tena hina akasema ukweli, mpake hina.
Nani?
Alonikamata anaitwa Nova.
Nova.
Ndio.
Yuko hapa Kitoni.
Hapana, sio hapa.
Wapi ulikamata?
Huyu unasikia.
Hii issue ilikuwa ni ya huyu hapa huyu Dula na hao akina Kinyonga wa huko.
Namba tatu eh?
Huyo anataka kuna nini?
Tukishapiga tunaelezana kwamba bwana tumepiga sehemu fulani kiasi fulani, si ndio?
Huyo anataka kile cha nani?
Kwa hiyo lazima uingie kwenye Tigo Pesa, M-Pesa lazima.
Sasa M-Pesa inasetiwa tofauti, Tigo Pesa inasetiwa tofauti, Airtel Money inasetiwa tofauti. Na ndio maana hata message ya Airtel Money, message ya M-Pesa, message ya nini ile Tigo Pesa zote ni tofauti.
Sana niwafundisha.
Yupo sasa hivi huyo mtu ambaye yeye ndo tuseme mwanzilishi wa hivi vitu anaitwa Majeshi. Yupo kwa sasa, yupo nani? Majeshi kwa sasa yupo Morogoro.
Yupo.
Na tunapoongea sasa hivi labda yupo Arusha.
Yupo na nani?
Yeye yupo na watoto zake wengine kabisa.
Ndio ameenda kuweka kempu.
Yaani uwaga akai kwa mmoja kwa wiki.
Akae mkoa mmoja.
Kwa wiki hakai.
Na kwa mzee mlikuwa mnapiga bei gani?
Nani?
Kwa huyu mzee. Huyu hapa.
Sisi wapiga 3,900,000.
3,900,000.
Umeshapiga tayari.
Kwenye tarehe 12.
Hizo hela ziko wapi?
Ah, wana hata
Tunagawana.
Wewe ulipata bei gani?
Ilikuwa kama ni 700,000 hivi.
Siku ile mlikuwa watu wangapi?
1, 2, 3, 4, 4.
Bila studio ishaanza.
Wakati mnaenda kwa yule mzee.
Eh?
Wakati mnaenda kwa yule mzee mlikuwa saba.
Eti umesikia nani?
Wanne.
Wanne.
Rafiki yako Baroni.
Wengine walikuwa
Wengine walikuwa bado wako huku, lakini baada ya wiki mbili mbele wakaja.
Sasa wako wapi? Wako nyuma? Na wewe ulikuwepo kwenye msafara huo?
Kule Zanzibar napo mlikuwa ngapi?
Eh?
Zanzibar. Zanzibar tulikuwa wanne.
Kwa huyu mzee mlikuwa wanne. Na Zanzibar mlikuwa wanne.
Yaani Zanzibar sisi tulienda wanne.
Napo mkapiga bei gani?
Zana unazo hapo?
3,900,000 kwa huyu.
Zile zana unazo hapo?
Sawa.
Eh.
3,900,000 tukapiga kwa mzee. Tukaenda pale na kuna sehemu tukaenda tukachukua 200,000. Kuna sehemu tukaenda tukachukua 150,000.
Wewe unazijua majina hizo sehemu?
Majina ni pale kwenye kule karibu, yani ngoja kwa wewe ni mwenyeji unaweza kufahamu. Kwenye zile bembea bembea.
Magomeni.
Kwenye bembea town Kama unataka uje bandarini.
Pale Zanzibar.
Hapana, Garden.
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 Na mkoa gani mwingine umeshapiga?
Mimi kiukweli hapa mimi naona hapa hatujai kwenda tofauti na mikoa hii
Karibu na Kisiwandui.
Traffic light pale.
miwili.
Traffic light pale. Garden.
Kwa Zanzibar ndio kuna
Hizo zana ziko bondeni huko.
Ndio mkaenda au mlichopeleka nini?
Utafutaji tu.
Kilichopeleka ni utafutaji tu.
Sio kwamba
Nani vipi?
Wewe ulikuwa unataka kwenda Morogoro?
Anasemaje sasa? Kama mizigo iko wapi?
Lini unaenda Morogoro?
Jikesho.
Kesho.